Yaani mwimbaji wa gospel, si ndio?
Mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, haswa gospel sana sana.
JN The Bless, ulianza hii usanii mwaka gani?
Hii usanii kulingana venye nilianza na mwaka wa 2009.
Ah, kumbe wewe ni msanii umebobea katika hii nini ya muziki. Uko na ngoma ngapi kwa sasa?
So far niko na ngoma sita hadi saizi.
Ah, kwa hizo ngoma sita zote ziko kwa mtandao ama hujaweza kuweka kwa mtandao?
Kwa hizo ngoma sita zenye zimetoka saizi ni ngoma nne na zipo kwa mtandao, alafu mbili ziko katika jikoni zinazidi kupikwa pikwa.
Ninavyokuona msanii ni kama kwa hii mziki hujajulikana sana, shida ni nini?
Shida ni ile hali ya kifedha, yani kuboost ngoma yangu pale mtandaoni ndio imekuwa changamoto zaidi ukilinganisha na hali ya saizi.
Ya, msanii, unaona wasanii wengi ambao wanaimba nyimbo za gospel. Hivi ukipewa chance upatane na msanii mmoja, ni msanii mgani wa injili za gospel ungependa kupatana na yeye ili uweze kufanya naye kolabu ama uombe msaada kwake?
Mi ningepatiwa bahati, ningependa zaidi nikutane na Bahati nimwelezee shida zangu, at least nione kama anaweza nipiga support ama venye mambo itaenda, mi nitashukuru tu zaidi.
Yes, Bahati, unasikia kuna msanii hapa chipukizi anaomba support kutoka kwako, yaani uweze kumsaidia, anaomba akue mahali ulipo hata wewe. So msanii, hivi Bahati akisema leo anataka kukusaidia, atakupata aje na kwa njia gani?
Akitaka kunisaidia Bahati anaweza nipata kwa nambari ya simu 0745 836 381 na pia katika mtandao ya YouTube atanipata search JN The Bless, pia atanipata mahali pale.
Asanteni watazamaji, huyu ni msanii wetu JN The Bless, tuweze kumsupport. Ingia katika YouTube, TikTok, muweze kumfollow ili aweze kupata support yenyu, na mwisho wa siku atashukuru. Tunaombea aweze kuwa katika kiwango kingine hata naye katika maisha. Asanteni.
Nimeshukuru.
Yani.